Tanzania oye! Aya. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania ulioko nasi, Mheshimiwa Suleiman Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Suleiman Zedi kutoka Kamati ya Katiba na Sheria, Utawala, Katiba na Sheria. Nitambue pia uwepo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Bwana Mohamed Khamis, Dr. Suleiman Mndewa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambao mambo haya yamo ndani ya wizara yenu. Tunafurahi kuwa nawe hapa. Nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Albert Chalamila alias Abubakar, Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajabu, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Mheshimiwa Bi Fatma Mohamed Ali, Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ndugu Emmanuel Lameck Mkilia, Mkurugenzi Mkuu. Nilishakuthibitisha ingawa mwenyewe ulisema kaimu, lakini niliona nakuja hapa, sitaki nije hapa nikuite tena kaimu. Nimeridhishwa na kazi yako kuwa ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Lakini vile vile nitambue uwepo wa waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi au mashirika ya kimataifa. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya zetu, management ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, viongozi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wageni waalikwa, waandishi wa habari, ndugu wananchi, lakini simwache wasanii wetu. Tumemuona Msechu, sio Mchechu, msajili wa hazina, naomba radhi na wewe natambua uwepo wako. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yetu Msechu. Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu tuwezesha kujumuika pamoja katika hafla hii, lakini kutuwezesha kupiga hatua hii muhimu tulioifikia leo. Tumie pia fursa hii kumshukuru waziri kwa kunipa fursa ya kunialika kushiriki tukio hili leo. Wewe na wizara nawashukuru sana, asanteni sana. Nishukuru pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba nanyi mmo katika mchakato huu na leo kuna uwepo wa serikali hapa, tunashukuru sana. Aidha nikushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa kazi kubwa mlioifanya ndani ya kipindi kifupi tangu tulipotunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi iliyounda tume hii ambayo leo ninaizindua. Pamoja na kuzindua tume hii, tayari mmetunga na kuchapisha kanuni za kutekeleza sheria hii. Hongereni sana. Kweli nyie ni wa digitali na mambo yenu ni haraka haraka kidigitali. Ndugu zangu, miaka ya nyuma ila si ya nyuma sana huko duniani, kuna visa vilitokea vilivyohusika kuvuja kwa taarifa binafsi. Mifano ya taarifa zinazochukuliwa na hoteli au hospitali kuhusu wateja wao kuvuja na kuleta athari kwa wahusika. Kuna mifumo ya kampuni binafsi kutafuta taarifa binafsi za watu kinyume cha haki za watu ili watumie taarifa hizo kwa maslahi yao ya kibiashara. Pia kuna mifano kuhusu vitendo vibaya vilivyowahi kufanywa na watu na vikundi visivyo vyema kudukua mifumo ya taasisi zinazokusanya taarifa binafsi. Pindi haya yakibainika, yanaonyesha ukiukwaji wa haki za watu ambao taarifa binafsi zao zimetumiwa ndivyo sivyo. Haya yote yalisababishwa na udhibiti hafifu wa mifumo ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa taarifa binafsi katika taasisi mbalimbali zilizokusanya na kutumia taarifa binafsi. Katika kukabiliana na haya yote, ndio maana tupo hapa leo kuzindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kama ilivyosemwa hapa kabla kupitia video na wasemaji mbalimbali, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka bayana kulindwa kwa taarifa binafsi za watu au kulindwa kwa haki za binadamu. Lakini miongoni mwa haki za binadamu ni kulindwa kwa haki ya faragha. Kwa mujibu wa ibara ya 16(1) ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafasi yake, maisha yake binafsi na familia yake. Aidha, ibara ya 16(2) ya katiba ilizitaka mamlaka za nchi kuweka utaratibu wa kisheria wa namna ya kulinda haki ya faragha nchini. Kwa upande mwingine, ibara ya 12 ya Tamko la Kimataifa la Haki za Binadamu la mwaka 1948 linayataka mataifa kuweka utaratibu unaohakikisha mtu yoyote haingiliwi katika faragha yake, familia yake, nyumbani au kwenye makazi yake, wala kuvunjiwa heshima, utu na hadhi yake. Kwa upande wa kikanda, suala la ulinzi wa haki ya faragha limepewa kipaumbele katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya SADC kupitia miongozo mbalimbali. Umoja wa Afrika nao kupitia mkataba wa Malabo kama ilivyosemwa hapa wa mwaka 2014 unasisitiza ulinzi wa faragha. Kwa ujumla, jumuiya hizo za kikanda zinazitaka nchi wanachama kulinda uhuru wa faragha kwa kutunga sheria kubwa tatu ambazo kama alivyosema waziri ni sheria ya makosa ya mtandao, the Cybercrime Law, lakini sheria ya miamala ya fedha ya kielektroniki, the Electronic Transaction Law, na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, the Personal Data Protection. Mwaka 2015 nchi yetu ilitunga sheria mbili kati ya hizo tatu zilizopendekezwa na jumuiya za kikanda, yani sheria ya makosa ya mtandao na sheria ya miamala ya fedha. Hizo tulishazitunga. Hivyo tulibakiza kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini kama mnavyoona tumeshafanya kazi hiyo na leo tunazindua tume. Hivyo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, chama kiliahidi kuongeza faragha na usiri wa taarifa za wananchi katika mawasiliano kwa kukamilisha kutunga sheria ya kuimarisha ulinzi na taarifa na takwimu. Ahadi hii tuliitimiza mwaka 2022 kama ilivyoelezwa hapa. Hivyo basi, kufuatia kutungwa kwa sheria hiyo na leo tunapozindua tume hii iliyoundwa kwa mujibu wa sheria tajwa ili kulinda haki na maslahi ya raia wetu, sio tu tumetekelezwa matakwa ya katiba yetu, bali pia tunatekeleza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na kukamilisha wajibu wetu wa kikanda na kimataifa. Niseme kwamba hatuna deni, tumekamilisha. Ndugu wananchi, kila mwanadamu ana utashi na anastahili staha. Hivyo zipo baadhi ya taarifa ambazo asingependa zijulikane kwa kila mtu. Na kwa kweli ingekuwa taarifa zetu zote ziko wazi na watu wanazijua, tusingetazamana usoni. Au hii dunia ingekuwa dunia ya aina nyingine nyingine. Hakuna faraha, hakuna staha. Lakini kwa sababu kila mwanadamu anahitaji faraha, anahitaji staha, na ndio maana sasa tumeweza kuja na sheria hii ili kutunza utu wa mwanadamu.
Ndugu zangu, zipo baadhi ya taarifa zinazoweza kutumika kuhujumu jamii nzima na wakati mwingine kusababisha unyanyapaa katika jamii. Kwa mfano, daktari aliyekosa uadilifu akitoa taarifa za ugonjwa wa mtu, aidha ugonjwa wa kurithi au ugonjwa tu fulani, inaweza kuleta unyanyapaa kwa familia hiyo. Pengine ni ugonjwa wa kurithi wa familia nzima, akatoa siri ya mtu mmoja tu, familia yote ikawa inanyanyapaliwa. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa ya mtu na hiyo taarifa ikaleta vurugu kwenye jamii, vita pengine na mauaji. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwa na sheria hii na kutunga sheria hii na kuanzisha tume hiyo ambayo leo tunaizindua. Lakini vile vile kwa kuzingatia maendeleo makubwa ya kiteknolojia, taarifa binafsi za watu zinaweza kukusanywa, kuchakatwa na kutumika bila hata wahusika kufahamu. Ni mara ngapi tunasikia mtu taarifa zake zinatoka, zilishakusanywa tena ndizo kamili, zimechakatwa na kutumika, mwenyewe huna habari, unakuja kuziona tu. Sasa hiyo haikuwa sawa. Sasa licha ya uwezekano wa taarifa binafsi kutumika kwa hujuma, lakini pia taarifa binafsi ni biashara kubwa kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao. Kwa hiyo hatuna budi kulindana ili tusitumike hivyo. Sasa kutokana na uhalisia huo, serikali imelazimika kuweka utaratibu wa kisera na kisheria ili kulinda taarifa binafsi za Watanzania zinazokusanywa, kuchakatwa, kuhifadhiwa na wakati mwingine kusafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na taasisi imara ya usimamizi na ukusanyaji wa uchakataji wa taarifa hizo ni nyenzo muhimu katika kujenga uchumi na mifumo ya kidigitali. Na hapa niseme leo tunapozindua tume hii, tume itambue kwamba ina kazi nzito sana, na hii ni tume muhimu sana kwa maisha yetu ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Mifumo iliyotajwa pale na waziri, mifumo inafika 5 au 6, mnakwenda kuimonita na kuisimamia, na mifumo yote haya yanakwenda, inaweza ikatumika kiuchumi, ikakuza uchumi wa kidigitali, kisiasa. Wanaotaka mamlaka wakatumia hiyo mifumo kisiasa, wakawasema wengine, wakapenya, lakini pia kijamii. Kwa hiyo usalama wetu kiuchumi, kisiasa, kijamii uko mikononi kwenu, mwenyekiti wa tume, lakini pia mkurugenzi mkuu wa tume na wajumbe na wafanyakazi wa tume. Maisha yetu yako mikononi kwenu, heshima zetu ziko mikononi kwenu. Lakini kama ilivyosemwa hapa, kiuchumi tume hii inakwenda kuvutia mitaji kuleta nchini na mambo mengine ya kukuza digital inclusive economy itakwenda kufanywa hapa. Wajibu wa tume umesemwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri, nami sitaki nirudie, lakini niseme tu kwamba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ihakikishe taasisi zote za umma na binafsi zinapaswa zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Tatu, maafisa wa tume, data protection officers na tume, mna kazi kubwa ya kufanya. Nataka muifanye kwa weledi na ubora zaidi. Ninyi ni wadhibiti, lakini zaidi ninyi ni wawezeshaji. Nendeni mkafanye uwezeshaji ili watoa huduma mbalimbali waridhike na utunzaji wa haki binafsi nchini. Na ili azma na jitihada hizi ziweze kubainishwa au ziweze kufikiwa, Zile jitihada zilizofanywa kwa muda mrefu, wizara pamoja na taasisi nyingine, tume mkazifanye zitimie. Lakini pia jambo la nne kwa Mheshimiwa Waziri, hii ni taasisi mpya na jukumu jipya kwa wizara yako. Kwa upande wa sera, hakikisheni mnafuatilia kwa karibu kazi za tume. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki. Tapenda wizara iniletee taarifa ya utekelezaji tuseme mara mbili kwa mwaka. Kwa nataka kuambia mara nne kwa mwaka kila robo, lakini itakuwa haraka sana. Mara mbili kwa mwaka ili tujue mwenendo tunakwenda vipi. Lakini hapa hapa niseme mkurugenzi mkuu wa tume hii ni polisi, lakini mwenyekiti wa bodi ni polisi pia. Kwa hiyo tunategemea kuona utendaji wa haki, kesi, uendeshaji wake na mambo mengine yote yanakwenda vile mafunzo yenu ya kipolisi polisi yalivyo. Lakini mwisho, baada ya kuwa na mfumo wa kisera na kisheria wa kulinda taarifa binafsi, sasa naitaka ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana, kama ninavyosema kila mara. Mifumo yetu ya TEHAMA isomane. Sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki. Hakuna kusomana, hakuna mawasiliano ndani ya serikali. Sasa natoa tena agizo jingine, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali iwe inasomana. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri na mawaziri wengine, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na mawaziri wa wizara zote na makatibu wakuu, na hasa makatibu wakuu, mwende mkasimamie hili liwezekane. Sababu nyinyi mkiweka mguu chini waziri hafanyi kitu. Lakini makatibu wakuu mkitaka, mkiongozwa na katibu mkuu wa wizara husika hii ya habari na TEHAMA, haya mambo yanaweza yakawezekana. Niombe sana mkashirikiane ifanywe. Lakini jingine ninalotaka kusema ni kwamba kuna taasisi muhimu ziko maeneo mbalimbali. Kwa mfano NIDA iko ndani ya mambo ya ndani, IGA iko utumishi, na tume hii iko wizara hii ya habari. Hivyo basi kuwe na mratibu ambaye yuko neutral. Kama ni tume basi uwe neutral, kwamba taasisi zote zile ambazo ziko maeneo mbalimbali zinakuwa regulated vizuri, na pengine mkaangalie sheria zilizounda hizi taasisi nyingine na ya kwenu, mnaweza mkaingiana vipi, kwa sababu mnaweza mkawauliza kule wakasema sheria yangu mimi inanilinda inasema hivi, na mwingine akasema vivyo. Kwa hiyo mkaangalie mnaweza kuharmonize, kuwasiliana kiasi gani na kufanya marekebisho ya sheria zenu ili kazi hii iende ikatendeke vizuri. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena sana kwa hatua hii tuliofikia. Matumaini yetu ni makubwa kwenu. Tunaiangalia tume mnakwenda kufanya nini, lakini tunamwangalia waziri, yale mambo uliosema pale, tume hii itafanya, tume hii itatoa, mifumo hii itatuonesha, tunaisubiri kwa hamu. Nadhani ndani ya mwaka mmoja tuanze kuona result hizo ambazo umeweza kutuambia. Lakini nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunipa heshima ya kushiriki tukio hili, na sasa nipo tayari kuzindua mfumo huu, lakini nimepewa na kazi nyingine ya kutoa vyeti. Niko tayari kufanya kazi hizo, na asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.